Amefanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Unaweza ukamchapia Yesu makofi yaliyo juu. Kwa ajili ya Yesu, mchapia Yesu tena, mchapia Yesu tena. Haleluya, amen. Basi kwa wakati huu nichukue nafasi hii kumkaribisha msimamizi wa Injili anapokuja mahali hapa. Wewe uliyepo umekaa, mwanakasfeta uliyekaa, mtu yote uliyepo mahali hapa, unaweza ukanyanyuka alafu ukamshangilia Yesu wakati msimamizi wa Injili anakuja. Mchapie Yesu makofi hali ya juu, mchapie Yesu. Hayo makofi ni kama hayatoshi kwa ajili ya mfalme Yesu. Chapa tu, chapa tu, kwa sababu ni kwa ajili ya Yesu aliye hai.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Na wasalimu katika jina lipitalo majina yote. Haleluya! Watu wa Matosa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba niongeze moja ya utaratibu ya upole. Nitakuwa mambo mawili tu na la tatu litafuata. Jambo la kwanza litakuwa ni neno. Jambo la pili litakuwa ni ombi kwa watu wa Matosa. Neno, Yesu yuko mahali hapa. Ombi na kuomba mtu wa Matosa, popote ulipo, unapoisikia sauti inayotoka mahali hapa, ufanye kile ambacho inakutaka ufanye. Mungu awabariki sana. Basi kwa wakati huu tamkaribisha mwenyekiti ataendelea na mambo yaliyo mbele yetu. Naomba mchapie Bwana makofi mwenyekiti anaposogea mahali hapa. Nasema mchapie Yesu makofi, mshangilie.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Matosa. Hii maiki ni kama inaninyanyasa kidogo. Kwa hiyo nisaidie maiki nyingine ambayo imekaa vizuri zaidi. Alafu wewe ambaye uko mbali na uko mbali zaidi, ningependa tuzingile hili eneo. Tuzingile sana hili eneo ili mambo yawe vizuri. Wale tulioko mbali kabisa tusikae mbali sana, maana mfalme wa wafalme yuko hapa. Mfalme wa wafalme yuko hapa. Ise, umejaa roho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, na wala hakuna jina walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa zaidi ya jina la Yesu Kristo. Na hilo jina limeletwa leo kwa watu wa Matosa. Hili jina ni jina linaloweza, jina linalookoa, jina linaloponya, jina linalofungua. Waganga wananyamaza, magonjwa yananyamaza, wachawi wanakimbia na kansa wanapona kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kuwatendea mambo makuu. Jina langu ni Nicholas Mbalani, ni mwenyekiti wa CASFETA_TAYOMI_NIT, na mbele yako hapa unaotuona ni wataalam kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Hebu wale wataalam wanaweza kumshangilia Bwana kwa makofi tena. Amen. Tumekuwepo hapa toka siku ya Ijumaa, tulikuwa kanisani TAG Matosa, na leo imeona vyema tuwepo na mkutano mahali hapa. Hivyo nikukaribishe mkazi wa Matosa, leo habari njema zimefika nyumbani mwako, na Yesu yuko mahali hapa na yupo tayari kukuponya, yupo tayari kukufungua. Yamkini unafanya biashara, lakini biashara ina chuma ulete, lakini Yesu akiingia, yeye huwa anaondoa chuma ulete kwa jina la Yesu aliye hai. Basi bila kupoteza muda, kwa wakati huu Naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu, baba yetu na daktari wetu Dr. Mulenda Omar. Yeye atakuwa na neno na kutuletea mhubiri moja kwa moja. Hebu mshangilie Bwana wakati baba yetu anasogea mahali hapa. Hayo makofi sio ya watumishi wa Mungu. Ngoja kwanza baba. Hayo makofi sio ya watumishi wa Mungu. Wale waliokombolewa wamshangilie Bwana kwa makofi na kelele za shangwe. Haleluya.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali ambapo Yesu anahubiriwa, kila aina yeyote ya uchawi ya kila aina, mapepo na majini yanatoroka. Mahali Yesu anahubiriwa, wafanyabiashara wanauza sana. Mahali Yesu anahubiriwa, wanaokuja kununua wanatoka na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru sana vijana kutoka chuo cha NIT ambao wamekuwa na sisi toka siku ya Ijumaa. Tumekuwepo kanisani Ijumaa, Jumamosi na leo tumekuwa na ibada nzuri pale kanisani City Light Temple hapa Matosa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kanisa tukasema tusiwe wachoyo. Hiki ni chakula cha uzima, tuwapelekee wenzetu huko nje nao waonje. Tulikuwa tunaimba miaka hiyo, onjeni Yesu muone, onjeni muone Yesu ni nani, ni mwema. Sasa sisi tumekuja kuwaonjesha kile ambacho kimetufanya leo tuwe kama tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huko nyuma nilikuwa nasikia mtu akikosa kazi akiwa na elimu ndo anakimbilia kwa walokole. Kumbe siku hizi watu wenye elimu wote wamekaa kwa Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Siku hizi wenye elimu ndio wako kwa Yesu. Siku hizi wenye magari mazuri ndio wako kwa Yesu. Mpigie huyu Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Zamani bado nimechemka chemka kwenye ujana, nilikuwa ninasema Yesu anafiti kila kona. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu anafiti kila wapi? Kila kona. Ukienda kwa wanyama anaitwa simba wa kabila la Yuda. Ukienda kwenye mkate anaitwa ni mkate wa uzima. Ukienda kwenye maji anaitwa ni maji yaliyo hai. Ukienda kwa wafalme anaitwa mfalme wa wafalme. Ukienda kwenye mawe anaitwa ni jiwe kuu la pembeni, likikuangukia linakusagasaga, linakuita, unakuwa mwana wa Mungu aliye hai. Mpigie Bwana Yesu makofi. Shangilie Bwana. Ukienda kwenye miti anaitwa ni mti wa uzima. Ukienda kwa wajane anaitwa ni mume wa wajane. Ukienda kwa yatima anaitwa baba wa yatima. Mpigie Bwana Yesu makofi. Huyo Yesu anahubiriwa hapa leo. Yesu anahubiriwa hapa leo. Ukimpokea anaenda kufufua vilivyokufa kwako. Ukimpokea anakupa uzima wa milele. Ukimpokea anabadilisha maisha yako yote. Wenzio tulimpokea, ametufanya kuwa wake na ametubariki. Si mnatuona tulivyo? Ametubariki. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Matosa leo tumekuja kuwaonjesha. Hebu muonje Yesu muone ya kwamba ni mwema. Haleluya! Mpigie huyu Yesu makofi. Ninakuletea kijana mzuri sana Ataongea na wewe habari za Yesu, na atakapokuwa anaongea, ninaamini utakubaliana naye 100%. Ameletwa na Mungu kwa majira haya kusema na wewe kwa habari ya uzima wako na uponyaji wako na ulinzi wako. Anapokuja Joshua, hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Hebu mshangilie Bwana. Hebu mshangilie Bwana tena. Vijana huyu kutoka chuo, msomi huyu kutoka NIT, anaongea na wana City Light Temple. Leo utakuja kununua, leo ondoka na Yesu. Leo unavyouza biashara vyako, uangalie sikio lako likuwe huku, naamini sauti itakufikia, na usiondoke bure bila kumpa Yesu maisha yako, ili Bwana akubariki zaidi. Pigie Bwana Yesu makofi anapoendelea Joshua. Karibu sana.
Amina. Haleluya. Oh, sijasikia sauti za watu ambao wamekombolewa na Bwana Yesu Kristo. Wewe ambaye umesimama unaweza ukapunga mkono, uliyesimama na uliyekaa unaweza ukapunga mkono namna hii. Tupungiane mkono namna hii. Unaweza ukapunga mkono kwa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Nahitaji mtu mmoja ampigie Yesu makofi kwa shangwe, akimtukuza Bwana ya kwamba yeye ndiye mwamba, hakuna aliye kama yeye. Haleluya! Hebu sema fire! Narudia tena, sema fire! Haleluya! Kuna watu nilikuwa natuma salamu kwao, nadhani watakuwa wameipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawatukuza watu wote ambao wamesogea mahali hapa, kwa sababu Yesu Kristo ana mpango mkubwa juu ya maisha yako siku ya leo, na tunamtukuza Kristo pia ambaye ametupa neema ya kukusanyika katika eneo hili. Ni mpango kamili wa Mungu ya kuna mtu mmoja siku ya leo anahitajika kubadilika kutoka katika hali fulani ya kulemewa na dhambi na kumwendea Mungu aliye wa kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anauliza maswali, watu hao wamekuja na nini? Wamekuja kwa ajili gani? Nataka nikwambie habari moja ya kwamba tumekuja kuleta majibu ya maswali ambayo umekuwa ukiteseka nayo. Ni miaka mingi umeteswa na maswali. Maswali hayo kwako yamekuwa mtihani mgumu usiojibika. Maswali hayo yamekuchanganya. Kuna mwingine unafikiria kuhama nyumba unayokaa, na kuna mwingine unafikiria kujiua, kwa sababu maswali ambayo umeyabeba yamekuwa magumu kujibika. Lakini leo tumeleta habari ambazo zimekuja na majibu ya matatizo uliyoyabeba, na habari hizo ni habari za Yesu aliye hai. Mshangilie Yesu aliye hai. Kuna mtu mmoja anasema, mimi nina matatizo gani? Maswali gani yanayonisumbua? Mbona mimi ninaona niko sawa? Ni kweli unaona uko sawa, lakini unapokuwa ukienda kutenda dhambi, huwa unajiuliza, hii dhambi nitaitenda mpaka lini? Mateso haya nitaishi nayo mpaka lini? Kuloga nitaloga mpaka lini? Na ulipotafuta majibu, kwa bahati mbaya ulienda kutafuta majibu yasiyo sahihi. Waliokupatia majibu yanaendana na neno ambalo linasema ya kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Lakini sisi leo tumeleta habari zenye majibu, majibu yenye uzima, majibu yanayobadilisha, majibu yanayofungua, majibu yanayoweza kukutoa Kwenye mateso na vifungo, magonjwa yaliyokutesa, tumekuletea majibu yake, na majibu hayo ni Yesu Kristo aliye hai. Leo ukimpata Kristo, anaenda kuondoa vifungo, anaenda kuondoa mateso ambayo unateseka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa mahali hapa, makutano tunaofurahia, na kuna mtu mmoja ananisikiliza anasema, na mimi swali langu ni hili, kila siku ninajiuliza nitatokaje kwenye hali ya kuwa natoa mimba, maana nimeharibu mimba nyingi, lakini sasa kila nikitafuta msaada ninakosa. Leo nimeleta msaada ambaye ni Yesu anaweza kusamehe, ambaye ni Yesu ataondoa hiyo hukumu ambayo kila ukitembea unaota ndoto wale watoto uliowaua wanakujia mara kwa mara. Yupo Yesu ana uwezo wa kubadilisha. Kuna wewe ambaye maisha yako umeishi maisha ya kuwa unalewa, unaishi baa, pesa zako unamalizia baa, pesa zako unalewa, na wale wanawake wanaokuwepo baa wanahudumia, tunawaambia ongeza zingine, ongeza zingine. Yesu anakutafuta wewe, na siku nyingi ulikuwa unasema nitatokaje, nitatokaje, unasema nitaacha kesho. Kesho ikifika wanakupitia tena, mnakwenda baa, mnalewa. Ni kwa sababu hauna jibu lililo sahihi. Leo tumekuletea jibu ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Mshangilie Yesu kwa mapenzi. Haleluya. Na habari njema ambazo ziko mahali hapa zitaenda kukubadilisha. Na wakati huu wewe ambaye umekaa mbali unaitamani kusogea, unaweza ukaendelea kusogea. Na wewe ambaye unafikia unaisikia sauti, unaweza ukaendelea kutusikiliza. Wakati huu nikiwa namleta mtumishi wa Bwana akuletee majibu ya uzima, majibu yatakayokubadilisha maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya makutano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe makutano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliye na uhai, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, yeye aliye hai. Tunamtukuza Mungu, yeye awezaye kutupa uzima na afya siku zote. Tunamtukuza yeye aliye mwamba wa miamba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo tumekuletea habari njema.
Ndio.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu ametupa kibali na kufika mahali hapa kwa ajili ya kukuletea habari hizi njema, ili wewe upate kutoka katika hali ya mateso ulionayo, maana majibu yako leo yanapatikana.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kingine niwashukuru viongozi wangu wa Excom ambao wamenipa nafasi mimi kusimama mahali hapa leo. Sikustahili, lakini wameona vema kwa sababu Mungu amenipa nafasi ya kuzungumza na wewe. Zaidi nishukuru uongozi wa kanisa kupitia chini ya mchungaji, tunawatukuza sana ambao wanatulea na kutufundisha sisi kama vijana wao, vijana ambao tuna safari ya kwenda katika uzima wa milele mbinguni kwa Baba. Haleluya!
Amen.
Cha mwisho nishukuru uongozi wa mtaa ambao umetupa nafasi ya sisi kusimama mahali hapa kwa ajili ya kuzinena siri za ufalme wa mbinguni, kwa ajili ya kukomboa roho za wanadamu zilizopotea katika dhambi. Bwana awabariki viongozi wote wa serikali ya mtaa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unayenisikia, Bwana asifiwe.
Amen.
Nina ujumbe mmoja tu kwako. Kwa majina yangu naitwa Joshua Raphael, ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT na ni mtumishi wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Nina ujumbe mmoja tu wewe mtu wa mahali hapa ambaye yamkini mara nyingi umejiuliza, Ya kwamba kimbilio langu ni wapi, lakini majibu yako leo yanapatikana. Ni wewe kuchukua hatua ya imani.
Amen.
Ujumbe wangu unasema wakati wa kumrudia Mungu ni sasa.
Ndiyo. Wakati wa kumrudia Mungu ni sasa.
Wakati wa kumrudia Mungu ni sasa.
Ndiyo.
Yamkini kuna mtu anajiuliza ya kwamba mimi natakiwa niwe na umri gani ili nipate kumpa maisha yangu Yesu ili yeye apate kuyatawala. Lakini leo majibu nimekuletea kwamba wakati wa kumrudia Bwana ni sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu kwa sababu yeye ni pendo. Naomba mtumishi wa Mungu nisomee Isaya 13 mstari wa 9.
Nitasoma Isaya mlango wa 13 na ule mstari wa 9.
Leo
Biblia inasema, tazama siku ya Bwana inakuja,
Yes. Tazama siku ya Bwana inakuja,
siku kali
siku kali
ya hasira na ghadhabu kuu,
ya hasira na ghadhabu kuu,
ili iifanye nchi kuwa ukiwa,
ili ifanye nchi kuwa ukiwa. Sikiliza kwa makini.
na kuwaharibu watu wake wenye dhambi,
Na kuharibu watu wake wenye dhambi. Sio watu wote, bali ni wale wenye dhambi. Hiyo siku ya Bwana ipo karibu,
wasikae ndani yake.
wasikae ndani yake. Haleluya!
Amen.
Tazama siku ya Bwana inakuja, nayo hiyo siku ipo karibu, ambayo Bwana atawaangamiza wale wenye dhambi, hata usione pa kukimbilia ni wapi. Lakini neno la Mungu linaniambia neema ya Mungu imefunuliwa sasa hivi, sio wakati mwingine, bali ni sasa.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio maana nimekuambia wakati wa kumrudia Mungu ni sasa.
Amen.
Usitafute majira ya kwamba utafanya kazi zako leo, ya kwamba utahangaika na mambo ya dunia ili ukifika umri fulani upate kumgeukia Bwana.
Ndiyo,
Lakini neno la Mungu linasema wakati wa kumrudia Mungu ni sasa.
ndiyo. Wakati kumrudia Mungu ni sasa.
Leo nataka nizungumze na kijana mmoja ambaye anaona ya kwamba bado anayo nguvu, wala magonjwa hayamsumbui, wala hana tatizo lolote, anao mwili tena uliojaa afya ambao anaweza kutumia kwa anasa za dunia, akitarajia ya kwamba atakapokuwa mzee atamrudia Mungu.
Ndiyo, ndiyo,
Lakini neno la Mungu linaniambia wakati wa kumrudia Mungu ni sasa.
ndiyo, ndiyo,
Usiangalie wakati huu ukiwa na nguvu, kwa sababu haujui baadaye utakuwa wapi, ama kesho utakuwa katika hali gani. Wapo kama wewe ambao walikuwa na afya, walisema ya kwamba bado niko kijana, nataka nitumikie dunia, nataka nifanye anasa za dunia, nataka nitengeneze mali kwanza, ili nitakapokuwa mzee, hizo mali zitakapokuwa imekwisha kupatikana, ndipo nitamrudia Mungu.
ndiyo, ndiyo. Nitakapokuwa mzee. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Lakini sio hivyo, neno la Mungu linakuonya ya kwamba wakati wa kumrudia Bwana ni sasa.
Yes, ndiyo, ndiyo. Ni sasa.
Nataka pia nizungumze na mtoto ambaye anaona ya kwamba bado yeye ni mtoto, anafanya mambo ya dunia, akiwaangalia kaka zake na dada zake wanahangaika, anasema ngoja na mimi niwafuate.
Ndiyo, ambaye, ndiyo, yes,
Sikiliza kwa makini, Bwana atakaporudi, neno la Mungu linaniambia atawaharibu na kuangamiza wale wenye dhambi.
ndiyo. Wale wenye dhambi.
Sio watu wengine, ni watu wenye dhambi.
Ni watu wenye dhambi.
Kwa nini inasema siku ya Bwana ipo karibu?
Ndiyo,
Kwa sababu maasi yamezidi duniani.
maasi yamezidi duniani.
Shetani ameuteka ulimwengu na ameteka fikra za watu, akiongeza maasi. Hizo ni ishara za kuja kwake Bwana.
Yes. Ni ishara za Yesu Kristo.
Bwana Yesu atakapokuja ataangalia wewe ulikuwa unafanya nini, ataangalia ulikuwa katika hali gani, ataangalia ulikuwa unafanya kazi gani, ataangalia ulikuwa na uwezo kiasi gani.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Sikiliza nikwambie habari za tajiri moja.
Yes.
Huyo tajiri alikuwa na mali nyingi, lakini akaona mali zake ni sehemu ambayo inamfanya asimtumikie Mungu.
Yes.
Lakini matokeo yake siku ya Bwana ilipofika, alielekea jehanamu.
Siku ya Bwana ilipofika alielekea jehanamu.
Siku ya Bwana itakapokujia, wewe utakuwa katika hali gani?
Ndio. Ndio. Utakuwa katika hali gani?
Neno la Mungu linaniambia kwamba hiyo siku hakuna aijuaye, hata malaika hawaijui hiyo siku.
Yes.
Siku ya Bwana inakuja katika majira ambayo utajiandaa.
Ndio.
Maandalizi yanafanyika wakati huu wa sasa ukiwa na afya. Ndio maana nikakwambia wakati wa kumrudia Mungu ni sasa.
Wakati wa kumrudia Mungu ni sasa.
Usitafute majira ambao utakuwa tayari, lakini ufanye maandalizi yako kwa kuchukua hatua ya kumpokea Bwana hivi leo, kwa sababu neema ya Mungu imefika mahali hapa na imefika kwa ajili yako, wala sio kwa ajili ya watu wengine. Ni nafasi ya pekee sana neno la Mungu kukufikia.
Yes.
Nisikilize kwa makini.
Ndio.
Unaweza ukakaa, neno la Mungu linaniambia katika majira ambayo watu watatafuta neno la Mungu na hilo neno halitapatikana, lakini leo neema ya Mungu inakufikia bure.
Tikana.
Basi tumekufikia ili kukukumbusha ya kwamba matokeo ya dhambi ni mauti, mwanadamu.
Matokeo ya dhambi ni mauti mwanadamu.
Matokeo ya dhambi ni mauti.
Matokeo ya dhambi ni mauti.
Lakini utakapochukua hatua ya kumpokea Bwana, Bwana ana uwezo wa kubadilisha maisha yako.
Amen.
Bwana ana uwezo wa kukutoa katika hali ngumu unayopitia.
Yes.
Bwana anaweza kukutoa katika hali ya dhambi, akurejeshe, anakukufanya kuwa safi.
Ndio.
Maana neno la Mungu linaniambia ya kwamba hata mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama, amekuwa kiumbe kipya.
Yes. Yes.
Oh, historia zote inafutwa, yale mahangaiko yote yanafutwa, dhambi zote ulizofanya Bwana Yesu anafuta, kwa sababu damu yake ni damu ya ukombozi ambayo inaweza kufuta hatia zote.
Ndio. Yes. Ndio. Inaweza kufuta hatia zote.
Damu ya Yesu inaweza ikafuta hatia zote kwenye maisha yako mwanadamu,
Ina uwezo wa kufuta hatia zote kwenye maisha yako.
lakini mioyo ya wanadamu imekuwa migumu.
Ndio. Yes.
Wanasikiliza neno la Mungu, lakini hatua ya kuchukua kumfuata Bwana inakuwa ni ngumu, wakitegemea ya kwamba kuna wakati utafika nao watamgeukia Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Inakuwa ni ngumu. Yes.
Lakini sikiliza nikwambie leo, maandalio ya moyo ndiyo mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Njoo uandae moyo wako leo, ili Bwana akugeuze, ili Bwana akutoe katika maisha ulionayo, ili Bwana ayageuze maisha yako.
Ayageuze maisha yako.
Nataka nizungumze na vijana ambao wanatamani kuacha dhambi, lakini wanashindwa.
Ndio. Wanatamani kuacha dhambi. Ndio.
Oh, mtu anafanya dhambi, lakini baada ya dhambi anasema hivi, niwezaje kufanya hiki?
Yes. Ndio.
Anajiuliza, anakuwa na maswali mengi, lakini kumbe ni Yesu hayuko ndani yako.
Yesu hayuko ndani yako.
Majira ambapo unajiendesha mwenyewe, tamaa ya mwili itakuendesha mwanadamu,
Tamaa ya mwili itakuendesha mwanadamu.
lakini matokeo yake ni kwamba utazidi kuhangaika, Utazidi kujiuliza maswali mengi hata ukataka kujiua, lakini bado hakuna majibu.
Ndio. Yes. Ndio. Haujapata majibu.
Sikiliza, leo tumekuletea majibu ya maisha yako ili upate kuziacha dhambi ambazo yamkini unatamani kuziacha mara kwa mara unaifanya, lakini baada ya kufanya unaona nafsi yako inakusuta, unajiuliza nifanye nini niache hivi?
Ndio. Ndio. Yes.
Unasema ya kwamba leo nitafanya kwa mara ya mwisho, nitarudia tena.
Ndio. Yes.
Lakini sikiliza, ile roho bado itakuingiza dhambini tena.
Ndio. Hiyo roho bado itakuingiza dhambini tena.
Majibu ya kweli ni Yesu Kristo.
Ndio. Majibu ya kweli Kristo.
Wapo watu ambao walitamani kuacha dhambi, lakini wakashindwa kwa akili zao.
Yes. Ndio. Wakashindwa kwa akili zao.
Ila sikiliza, walipomkimbilia Yesu, Yesu alibadilisha maisha yao, anakuwafanya kwa malaika tena, anakuwafanya kwa watoto wake, anakuwatoa katika historia ya kwao iliyokuwa mbaya, akawabadilisha, anakuwaleta, anakuwafanya kuwa watoto wake.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Mtoto wake.
Mungu wetu ni Mungu wa upendo.
Yes, Mungu wetu ni Mungu wa upendo.
Mungu wetu ni Mungu wa upendo.
Ni Mungu wa upendo.
Sikiliza anavyotupenda wanadamu.
Ndio.
Anatuambia kwamba siku yake inakuja,
Yes. Siku yake inakuja.
lakini anasema ni siku ya hatari, siku ya ghadhabu na siku ya hasira yake,
Yes. Ndio. Ni siku ndio. Ni siku ya hasira yake.
ambao wataangamiza wale wenye dhambi.
Yes. Ataangamiza wenye dhambi.
Ametupa ishara kwanza, lakini akatoa na solution akasema ya kwamba wakati wa kumrudia yeye ni sasa, wakati ukiwa na sauti.
Ndio. Yes. Ndio. Wakati wa kumrudia yeye.
Naongea na wewe ambaye unatamani kubadilika na kumpokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, lakini bado unaona kuna vitu vinakuvuta nyuma.
Ndio.
Mwanadamu, sikiliza, shetani hatakuacha, lakini njoo kimbilia kwa Yesu, yeye aliye mwokozi wa ulimwengu ambaye alitufia msalabani.
Yes. Ndio.
Neno la mwisho akasema yote yamekwisha.
Yes. Yamekwisha.
Kuteseka na kusumbuka katika maisha yako yamekwisha utakapoingia ndani ya Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yamekwisha. Ndio. Ndani ya Yesu.
Lakini mwanadamu anashindwa kupokea wokovu na kumkimbilia Kristo, badala yake anakimbilia kwa waganga, akiona ya kwamba ndiyo solution ya tatizo lake.
Ndio. Anashindwa. Ndio. Yes. Ndio. Anakimbilia kwa waganga. Ndio.
Tatizo lako linaishia mikononi mwa Yesu.
Anakimbilia kwa waganga. Ndio. Yes.
Ni wewe kujifikiria na kujitathmini ndani yako ya kwamba mimi nikimkimbilia Yesu nitakuwa salama.
Ndio. Nikimkimbilia Yesu nitakuwa salama.
Oh, waliomkimbilia Yesu wako salama, wala watesi na waganga, wala watesi na wachawi, wala wasumbuke na dhambi, wala wahangaike ya kwamba wafanye nini ili wapate kuziacha dhambi.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Lakini Bwana yeye huwalinda, yeye watetea.
Bwana. Ndio. Ndio.
Unapoingia ndani ya Yesu, Yesu atakubadilisha na tena atakulinda na tena atakufanya kuwa salama.
Yesu anabadilisha. Ndio. Atakufanya kuwa salama.
Oh, mikononi mwake sisi tunakuwa salama.
Mikononi mwake sisi tunakuwa salama.
Mikononi mwa Bwana sisi tunakuwa salama.
Ndio. Mikononi mwa Bwana sisi tunakuwa salama.
Katika maisha yetu mikononi mwa Bwana tunakuwa salama.
Ndio. Yes. Ndio.
Katika biashara zako unapoingia ndani ya Yesu unakuwa salama.
Unakuwa salama.
Unapoingia ndani ya Yesu ndoa yako inakuwa salama.
Inakuwa salama.
Na zaidi hautateseka kuuliza ya kwamba Bwana atarudi lini, kwa sababu tayari uko tayari kwa ajili ya kuingia katika uzima wake, maana yeye anayefuta historia na laana zote ambazo Zitakuzuia kuingia katika ufalme wake.
Ndio. Bwana. Ndio. Kuingia kwenye ufalme wake.
Neno la Mungu katika Ufunuo linaniambia kwamba itakuja nyakati ambazo yule malaika wa mwisho atapiga baragumu, na baada yake hakutakuwa na wokovu tena.
Ndio.
Oh, Mungu amewapenda leo. Mungu amekupenda wewe. Ni wewe kuchukua hatua ya kumtembelea Mungu.
Ndio.
Wewe unayenisikiliza, chukua hatua ya kumtembelea Bwana.
Ndio. Chukua hatua ya kumkimbilia Bwana.
Mungu anatupenda.
Mungu anatupenda.
Mungu anakupenda.
Mungu anakupenda.
Usiteseke mwanadamu kwa sababu ya mambo ya dunia.
Usiteseke mwanadamu. Ndio.
Kimbilio ni Yesu pekee,
Kimbilio ni Yesu pekee.
anaweza kufuta historia ya maisha yako.
Anaweza kufuta historia ya maisha yako.
Yamkini umewekewa mipaka katika maisha yako, lakini nikuhakikishia kwamba wote walioingia ndani ya Yesu wanakuwa salama, wanakuwa salama asubuhi, wanakuwa salama katika majira yote, wanakuwa salama wakiwa kazini, wanakuwa salama katika ndoa yao, wanakuwa salama wao katika afya yao, wanakuwa salama pamoja na watoto wao wote.
Ndio. Ndio. Wanakuwa salama. Wanakuwa salama. Ndio. Yes.
Kuna mzazi anahangaika akisema ya kwamba mtoto wangu nimfanyie nini ili apate kuziacha dhambi, lakini suluhisho ni kwamba ukikimbilia kwa Yesu mtoto wako atakuwa salama.
Ndio.
Salama yetu ni kwa Kristo mwenyewe.
Ndio.
Mwanadamu, wacha nikwambie jambo moja, ya kwamba yatafika majira, ni kweli utatamani wokovu, utatamani hata kusema ngoja niseme tu kwa kinywa changu ya kwamba Yesu ni Bwana, lakini hiyo majira hautakuwa na sauti tena, hautakuwa na nguvu tena, wala hautakuwa na uwezo tena.
Yes. Ndio. Hautakuwa na uwezo tena.
Lakini majira haya ukiwa na nguvu,
Ukiwa na nguvu,
ni jambo la kuchukua hatua na kumkiri Bwana kwa Mwokozi wa maisha yako.
ndio, kuwa mwokozi wa maisha yako.
Yeye ni mfalme wa ulimwengu,
Yeye ni mfalme wa ulimwengu.
Bwana anayeweza.
Bwana anayeweza.
Yeye ni kimbilio kwa wanadamu wote.
Ni kimbilio kwa wanadamu.
Naomba ujitafakari ndani ya moyo wako, ujiulize, Bwana atakaporudi atakukuta katika hali gani?
Ndio. Ujiulize. Ndio.
Bwana anaporudi anatamani kukukuta ukiwa salama.
Anaporudi anatamani kukukuta ukiwa salama.
Njoo kwa Yesu ili upate salama yako.
Uje kwa Yesu ili upate salama yako. Amina makutano, haleluya. Haleluya makutano. Naona umesikia habari njema za ufalme wa Mungu ambazo tumezizungumza mahali hapa, ya kwamba yupo Mwokozi ambaye alikufa kwa ajili ya watu wote walioteseka na mizigo ya dhambi, walioteseka katika maisha ya kuonewa na shetani, walioteseka katika maisha ya kusumbuka akitafuta msaada kwa wachawi, lakini yuko mfalme ameelezwa habari zake kwako, naye ni Yesu Kristo. Yeye ana uwezo wa kubadilisha yale ambayo unaona hayawezekani, yakahuishwa yakawa hai tena. Yale matendo unaona kwamba yamekufa ndani yako, umetenda matendo mabaya ya kumkasirisha Bwana, lakini leo anakuita tena ya kwamba njoo kwangu nikupe uzima wa milele. Maana anasema mimi ndiyo njia ya kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba isipokuwa amekuja kwangu. Lazima upite katika njia ya Ni wale wanaosikia habari za Mungu na wanasema nitabadilika kesho. Ni wale wanaosikia habari za Mungu lakini bado wanaendelea kutegemea chuma ulete. Ni wale wanaosikia habari za Mungu lakini anawaza kuendelea kwenda kuzini. Ni wale wanaosikia habari za Mungu lakini bado kuna mganga ameandika namba zake kwenye simu. Ikifika usiku anampigia mganga, anamwambia njoo tengeneze nyumba yangu. Na Biblia inasema amelaaniwa amtumainiaye mwanadamu. Nitaacha kulewa, nitaacha kulewa, hii roho ya kulewa nitaacha lini? Lakini umeteseka na majibu umekosa. Tunaposikia habari hizi, tunamhubiri mfalme wa wafalme, ni Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani akawahurumia wenye dhambi, akawahurumia wenye magonjwa. Tumezunguka kutafuta msaada wa uponyaji, lakini umekosa. Hili ninazitangaza habari za yule aliyekufa msalabani, akasema kwa kupigwa kwangu imekwisha, kwa kupigwa kwangu magonjwa yamekwisha. Kwa kupigwa kwa Kristo wewe hautakiwi kuonewa na magonjwa. Kwa kupigwa na Kristo hautakiwi kurogwa. Kuna mtu akienda nyumbani kulala usiku, unaota ndoto mbaya, unaota wachawi wanakuja, unaota unafukuzwa na majini, unaota unafukuzwa na mapepo, waganga wanakukaba, lakini unasema mimi bado nina Mungu. Mungu yupi anayeshindwa kukusaidia wewe? Usilogwe. Nimekuletea Mungu ambaye ukimpokea yeye anakuweka huru. Wachawi wanapigwa marufuku, hakuna kusogea kwenye nyumba ya huyo, hakuna kusogea kwenye biashara yake, hakuna kusogea kwa watoto wake. Na huyo Mungu ni Yesu, habari zake ni za kweli. Wale waliomwamini na kumpata wamekuwa washahidi waaminifu wa habari zake njema. Alikufa akafufuka, na kwa kufufuka kwake wazihubiri habari za tumaini jipya ya kwamba wamwaminio yeye hawataangamia dhambini, bali wataokolewa na kupelekwa kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya makutano, haleluya makutano. Nimekuhubiri habari za Yesu. Maisha yako umewatumainia sana waganga, na ulizani msaada upo huko. Kwa bahati mbaya msaada haupo huko. Maisha yako ulikuwa unashinda baa, unashinda gesti, kumaliza pesa zako na makahaba. Umemwacha Yesu ambaye amekuita siku nyingi, lakini na leo anakuita tena, lakini na leo anakuita tena. Utoke kwenye ile hali ya kuwa unavuta sigara, utoke kwenye hali ya kuwa mlevi, utoke kwenye hiyo hali, maana anakuhurumia sana, kwa sababu ukimkataa yeye, hukumu ameiweka mbele yako, wala hautaikimbia. Hautaikimbia kwa kusema nilikuwa muumini, hautaikimbia kwa kusema nilikuwa mtu wa dini. Ili kuikimbia hiyo, lazima umpokee Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Makutano, unaweza ukanisaidia kusimama pale ulipo, unaweza ukanisaidia kusimama. Rantakakarabasanda, yuko Mwokozi mahali hapa na nguvu zake na uwezo wake, yupo tayari kuokoa, yupo tayari kukusaidia wewe. Na kuna wewe, na kuna wewe, misiba imekuwa kwako, misiba imekuwa ikijirudia kwenye familia, na kuna wewe anakuhitaji wewe.
Mbaya na kuna wewe, madeni yamekuwa ni mengi, haujui namna ya kuyalipa. Kila unapopata pesa kwenda kulipa madeni, matatizo yanaongezeka. Nimekuletea tumaini, nimekuletea majibu. Huyu mwanamume Yesu, yeye ni kamanda wa vita, ana uwezo wa kukulipia hizo hali zako. Kwa kupigwa alilipa deni zote, alilipa wanaoumwa, alilipa wanaoonewa, alilipa wanaoteswa na kuwekwa, alilipa kazi zote za yule mwovu shetani. Yeye amepata ushindi, amepata ushindi, na ushindi wake ni huu. Ninyi mliozisikia habari zake, mje kwake awaokoe, msiteseke tena kwenye dhambi. Naomba watumishi wa Mungu kwa sura hiyo nzuri mliosimama, mnaweza mkanisaidia kwa kupiga hatua kusogea, na wewe ambaye uko mbali unaweza ukaendelea kusogea mahali hapa, sogea mahali hapa. Tunataka tuzungumze habari nzuri za kukusaidia. Usiogope, njoo sogea, njoo sogea, njoo sogea. Ambao umesikia hizi habari nzuri, wasaidieni hawa watu, wasaidieni mtumishi wa Bwana. Njoo, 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 sogea mahali hapa, natamani tuombe kwa pamoja, tukiwa tunaelekea kumalizia, tukiwa tunaelekea kuhitimisha. Wale mlio mbali mnaweza mkanisaidia kusogea. Ndiyo, sogea, sogea, usiogope, Mungu yuko hapa akusaidie. Endelea kuwasogeza watu. Yes, yes. Saidie, njoo, usiogope, njoo. Bwana ana haja na wewe, njoo, njoo. Usiache hii sauti. Kuna mtu mmoja anasema nitakuja siku nyingine, lakini kwa bahati mbaya shetani amepanga mabaya juu yako. Hiyo siku nyingine uliyoipanga haitafika kwa sababu shetani amekupangia mabaya. Kabla hayo mabaya hayajafika, ninataka usogee mahali hapa niombe na wewe. Wewe ambaye unaumwa, njoo mahali hapa nikuombee. Njoo tukuombee pia. Maombi ni bure, ni bure kabisa. Maombi ni bure, hatuchaji hela. Njoo, njoo, mnaweza mkaendelea kusogea. Wewe ambaye mambo yako yanakuendea vibaya, umejaribu mbinu zote umeshindwa, njoo sasa kwa huyu tuliyemwombea. Mbinu hii ni mbinu original, inaweza kukusaidia. Njoo, njoo, usiogope, njoo, njoo. Ninamtangaza mfalme na nguvu zake. Yantarabasantarabaraba. Ndiyo, wasaidieni wale pale.